Moja ya vitu ambavyo vimekuwa changamoto sana kwenye soka la Tanzania kwa wakati huu ni namna ambavyo mashabiki wa soka wamekuwa wakijitokeza katika viwanja mbalimbali kwenda kushuhudia timu zao, ikiwemo hata vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga, na vyenyewe vinapata changamoto hizo za mashabiki kuto kuviunga mkono katika mechi hata zile za nyumbani ambazo wanacheza katika uwanja ambao wamezoea kuvitumikia katika majukumu hayo, nikizungumzia uwanja nyumbani, uwanja ule wa Benjamin Mkapa. Moja ya kitu ambacho kinakwenda kutokea kwa wakati huu, tunafahamu vilabu vyetu vinakwenda kuwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Wekundu wa Msimbazi Simba wao watakwenda kuanzia ugenini dhidi ya Primeiro de Agosto ya kule Angola, wakati Dar es Salaam Young Africans wakianzia nyumbani Oktoba 8 ya mwaka 2022 dhidi ya Al Hilal ya kutokea kule nchini Sudan. Sasa kutokea kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Ahmed Ally, ameposti picha ya mashabiki na kuambatanisha maneno yanahusisha namna gani ambavyo amewahamasisha mashabiki kujitokeza katika michezo mbalimbali ambayo itakwenda kuongezea thamani ya kile kipato ambacho anakipata kupitia gate collection ama viingilio vya mlangoni. Naomba nikusomee kile ambacho amekiandika meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Ahmed Ally amesema moja ya tatizo ambalo tunapaswa kulitatua ni mashabiki wa Simba kutoenda uwanjani kwenye mechi zetu za nyumbani. Idadi ya wanaoingia uwanjani kwenye mechi za nyumbani ni ndogo mno. Wengi tunaenda uwanjani kutokana na ukubwa wa mechi au ukubwa wa mashindano. Ndio maana ni rahisi kujaza uwanja kwenye dabi au mechi za kimataifa. Ukienda Old Trafford, mechi ya Manchester na Arsenal inajaza uwanja na mechi ya Manchester na Watford inajaza uwanja. Hapa mashabiki hawafuati mpinzani, wanaifuata timu yao, na hiki ndio kilio changu. Mfano mechi yetu dhidi ya Geita tulipata mapato ya shilingi milioni 14 tu. Ni pesa ndogo mno kwenye mpira wa miguu. Kama tunaingiza milioni 14 kwa mechi 14 za nyumbani, tutavuna milioni 210, pesa ambayo haitoshi hata mishahara ya mwezi mmoja. Ni rahisi kumsikia mtu anasema kama hamna pesa ya usajili, semeni tuchange. Kuchangisha sio njia ya kudumu ya kuendesha klabu. Njia sahihi ya klabu kupata fedha ni mapato ya mlangoni, na yanapatikana kwa sisi mashabiki kuja kwa wingi mechi za nyumbani. Tukutane kwa Mkapa Jumapili, tuanze kuvunja huu mwiko. Semaji la Kafu. Kauli ya kwake meneja habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akiwaomba mashabiki wa timu hiyo kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi katika michezo ambayo wanacheza, hasa ile ambayo wanacheza nyumbani, kwa sababu ndio michezo ambayo wao inawaingizia fedha kutokana na namna ambavyo wanakuwa na haki ya kupata kila kile ambacho kinastahili kupitia gate collection. Kwa hiyo meneja habari amewaomba mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wajitokeze kwa wingi kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Dodoma Jiji katika uwanja wa Benjamin Mkapa, akitanabaisha pia kwenye mchezo uliopita dhidi ya Dodoma ya Geita Gold waliingiza kiasi cha shilingi milioni 14 pekee, kiasi ambacho ni kidogo sana kwa stahiki ya klabu. Asante kwa kuendelea kutufuatilia wewe mtazamaji wa Ayoma TV popote pale ulipo. Jukumu kubwa ni kuhakikisha sisi tunakusogezea kila kile ambacho kinajiri kupitia website yetu, lakini usahau pia kupitia channel yetu, lakini pia kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wale wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu pale ambapo tunazifikisha kiganjani mwako. Asante, mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa.